Je, anaelezea vipi? Kaka, habari?
Salama.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Unaitwa nani?
Saidi.
Unaitwa Saidi. Saidi, wewe unaishi wapi kwanza?
Tunawasuka.
Kimara Suka. Na hiki ndio kituo chako cha stendi kwenda nyumbani?
Ndio.
Kila siku unasimamaga hapa?
Ndio.
Na je, kwa mfano Saidi, eneo kama hili mdogo wangu unalosimama kwako sio hatari?
Hatari.
Una hatari kivipi? Tuelezee.
Hapa unaona mazingira barabarani, magari yanapita hapo hapo, stendi hapo hapo. Haya inakuwa hatarishi hivi kwa sababu hapa hapa ndo stendi, hapa hapa ndo barabarani. Kwa hiyo hapa inaweza katokea hata emergency, gari imekosea na tufuata sisi hapa.
Na je, hajawahi kutokea tukio lolote la mwanafunzi labda kuumia ama kupata tatizo lolote katika eneo hili?
Bado kwa sababu bado haina muda mrefu.
Hamna muda mrefu. Unaishauri nini serikali yetu?
Waboreshe hapa kituo kwa watu, yani kituo cha watu kama abiria ni kivyao na barabara kivyake.
Na vile vile unapotoka asubuhi nyumbani, kwanza unatoka saa ngapi nyumbani na kurudi nyumbani saa ngapi?
Kutoka saa 12 narudi kama hivi saa 12
Usafiri kwako una changamoto gani?
asubuhi. Makonda hataki wanafunzi.
Ni vipi yani wanawakataza kwamba
Hataki wanafunzi, yani gari nataka wanapakia 500 500, 1000 1000, kwa 200 kwanza atulie. Unakuta wanachelewa shule. Kwa hiyo
mnasema mnachelewa shule, sawa. Na katika swala zima la kuchelewa shule, mnapofika mashuleni, walimu wanawafanya nini au wanawaambia nini au nyinyi mnatoa sababu gani ambazo nyinyi kuhusiana na kuchelewa kwenu?
adhabu tu ndo zinatolewa ili uzidi kuwahi, ili kucheleweshwa. Ukichelewa uchelewi sana kwa sababu uliwahi kufika stendi.
Unamshauri nini mama yetu sasa? Kivizuri, hebu mwambie Mama Samia, mwambie mama, hebu tuangalie sisi wanafunzi, tuangalie watoto wako ama wajukuu zako, eneo kama hili la Kimara Dar es Salaam, changamoto kama hii, hebu elezea vizuri, elezea kiundani, siogope.
Yaani hivi changamoto zinazotukuta sisi hapa, kwanza umeona sehemu kama yenyewe ni hatari kwanza, kwa sababu haya magari yanapopita hapa mangine unakuta madereva wengine muda mwingine akili zao wanajua yeye ni mtu kalewa, aweza akapita hapa akosea, katupitia katuua hapa. Kwa hapa serikali mimi ninachoiomba kuboresha tu nini kituo chetu hiki kwa haraka ili tuwe salama.
Sawa, kuna mwingine labda anataka kuongea? Eti unaishauri nini dada bwana? Dada, First Lady wa Tanzania, dada njoo. Njoo. Unaogopa nini? Mpenzi mtazamaji wa Malaika TV, nadhani kama ulivyoweza kusikia changamoto za eneo la Kimara Dar es Salaam, ambapo hapa ni pembezoni mwa barabara kutoka Kimara kwenda Mbezi, na kwa kweli ni changamoto kwa sababu kama unavyoweza kuona hapa kuna wanafunzi, kuna wafanyabiashara ambao wako pembezoni na magari yanapita katikati. Basi nadhani swala kama hili serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kaona ni mtazamo gani inaweza kufanya ili kuendelea kuboresha barabara yetu ya Kimara kwenda Mbezi Dar es Salaam. Basi langu jina ni Mariam Kapu kutoka Malaika TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, usiache kutulike, share, comment na kufanya hivi, au sio? Asante.